All the way, big shout out sana kwa Diamond. Nimeona juzi tumezungumza issue ya kupeleka ama Diamond kuapia kwenye majukwaa makubwa kimataifa, lakini baadaye tukaona ngoma yake na Lona na Ciara iko kwenye consideration kama hizi za kina Y kwenye consideration say ya kuingia kwenye nomination za Grammy. One thing, nazungumzia legacy ya wasanii wakubwa, na ndio maana wachezaji wa mpira leo wanapambana kushinda Ballon d'Or. They want to make legacy. Hakuna legacy eti mtu alikuwa anaandika sana. Hata ukiandika sana, hata ukitoa hiti nyingi sana, ili tuonyeshe kwamba wewe umeshinda, wewe ulikuwa unatoa hiti nyingi, tutakupa tuzo. So maana yake nimeona imeibua hisia za watu wengi kwa sababu they don't know. Lazima uweke legacy. Ndio maana nisema Diamond, you have to. Umeshafanya kila kitu. Heshima yenu ni kubwa sana. But sisemi kwamba Diamond pambano ushinde tuzo, but nilizungumza anahitaji. Sijamshurutisha Diamond. Sijamshurutisha. Huyu ndio msanii. Yani listen to me. Diamond ndio msanii bora zaidi kuwahi kutokea toka kitu kinaitwa muziki Afrika Mashariki kiumbwa. Ndio msanii bora, ndio msanii mkubwa, ndio msanii maarufu zaidi kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Afrika Mashariki. So Diamond ndo mtofautishaje kwamba ndio most, yani huyu ndio msanii mkubwa kuwahi kuapia kwenye ukanda wa Afrika, ndio msanii mkubwa zaidi. Kitu pekee ambacho kitamletea heshima Diamond. That is the point, my brother. Fanya muziki lakini you have to be recognized. Kuwa recognized, utakuwa recognized vipi? Baada ya kuwa pia kwenye majukwaa makubwa kama hayo. Fulani alifanya vizuri, ehe, ana Hall of Fame Marekani. Fulani alifanya, ehe, ana Grammy. Msanii mwingine hakuna, ili kuonyesha wewe una kitu cha pekee, hakuna mwingine anacho. Hiyo ndio heshima, ndio legacy yenyewe. Babu, kuna watu walikuwa wanaandika humu. Wewe unasema eti mimi msanii aandike. Kuandika so kishaandika. We need that respect. Yaani leo hii hata barani Afrika, why tunataja wasanii wangapi ndio wanatuzo? Kwa nini Angelique Kidjo mpaka leo anaheshimika? Grammy anazo 5, Grammy. Wizkid na Burna Boy wanajigamba leo, why? Grammy tena Wizkid kashinda kupitia Beyonce. Grammy, that's the legacy. Utafanya muziki watu watakusahau tu. Alafu atakuja kutokea nyoka tu ambaye wala ulikuwa umtegemei. Mbu kashinda tuzo. Utasema fulani alikuwa mkubwa, lakini dogo fulani ana Grammy, wewe huna. Mbona hakuweko? You understand? Eh? Yaani wewe utafanya muziki miaka yote, lakini atakuja dogo moja pap, tuzo ya Grammy. Tayari watu watakuwa amna. Angekuwa wewe angeshinda huyu. Alafu heshima ya Diamond ambayo sisi tunaijua tutaiandika wapi? Kitu pekee ambacho kitamtambulisha Diamond miaka nenda rudi, tuzo ya Grammy, kwa ukubwa wake aliofanya muziki, kwa namna alivyofanyika Bongo Flava mbali, kwa namna alivyopush Afrika Mashariki. Lazima. So unaposema tunajipa moyo tu, mbona kina Snoop Dogg hajashinda, mbona kina Bob Marley hajashinda? Sawa. Sawa. So hiyo ndio ilikuwa point yangu. Sikuongea kwa maana kwamba Diamond na mimi siwezi kumvunjia heshima Diamond. I repeat it again. I can't do that. Siwezi kumvunjia heshima. But nazungumza uhalisia. Diamond ana liga ya Afrika Mashariki, msanii mkubwa zaidi, ana mafanikio zaidi, lakini ndio ana tuzo nyingi nyingi za kikubwa. Lakini ukitoka nje ya mipaka ya Afrika Mashariki, wengi wapo tu ambao hatuwezi kuwa mention. Diamond huwezi kumweka kwenye level yao kwenye upande wa legacy. Sababu wana magrammy, wana nini, wana switch gani? Sasa hiyo ni heshima. Kwa muziki aliofanya bro, Diamond lazima awe na legacy kwa muziki aliofanya, kwa namna alivyopambana kwenye muziki. Hakuna msanii mkubwa alishawahi kutokea. Na hao ambao tunamshindanisha tunamkosea sana heshima. Kama unamshindanisha Diamond na msanii, unamshindanishaje kwanza? How come unamshindanisha Diamond na msanii yote? Kwenye nini? Level aliyofika Diamond, we need that legacy. Legacy hauwezi kuandika legacy eti nimeandika hiti nyingi. Legacy nimeandika sana. Tutajuaje kama umeandika hiti nyingi? Lazima kuwe na kitu ambacho kinakutambulisha. Wewe uliandika hiti nyingi, kuwe na kitu ambacho kinaonyesha wewe uliandika sana, kuwe na kitu ambacho wewe mafanikio yako yalikuwa makubwa sana. Lazima kuwe na kitu ambacho kitaonyesha. Hiyo ndio ilikuwa point yangu. So all in all, tunatakia kila la heri AY, Fid Q and Diamond kwenye waingie kwenye vipengele. Of course mwaka huu tunaweza tukashuhudia wasanii mmoja wapo akaingia hata Grammy. Diamond na Lo akiwa na Ciara, Fid Q ngoma yake Glory 2 akiwa na Diamond Soul, AY kwenye ngoma akiwa na Kanjiba kutoka I think Zambia, Malawi, pamoja na ngoma akiwa na Harmonize, simuoni, si sikuoni. So maana yake ni kwamba katika hizo sehemu tatu at least tupate hata wimbo mmoja, nyimbo nne, tupate hata wimbo mmoja ambao msanii wetu leo tutapata ata represent na atachukua tuzo, atachukua. Bahati nzuri akishinda anapewa tuzo. Understand eh? So kuna issue, kwa mfano Ciara akishinda tuzo, mtu alikuwa anauliza anapata certificate au tuzo? Anapata tuzo. Kama Ciara atashinda Grammy, anapata tuzo. Labda kwa sababu Ciara kapeleka wimbo as wimbo. Mtu anayepata certificate ni mtu wa namna gani kwenye Grammy?
Nawaelezea. Mtu anayepata certificate ni kwa mfano Ciara apeleke album nzima ya Sisi, then ile album ikashinda Grammy. Ikishinda Grammy, wale walioko kwenye nyimbo zote ndani watapewa certificate. Lakini akipeleka wimbo mmoja, ule wimbo ukishinda unapewa tuzo. Ni kama wimbo ukishinda kama single song unapewa Grammy. Ina maana Diamond wimbo wa Low na mimi na Ciara ukishinda Grammy, Diamond hapewi certificate, anapewa tuzo ya Grammy. Ushaelewa? Anapewa tuzo ya Grammy. Ila angekuwa Ciara akapeleka album ya Sisi, ile album ikashinda tuzo, wale walioko ndani wote kwenye album wanapewa certificate. Ila kama wimbo single song ikapelekwa Grammy na ikashinda, wewe unapewa tuzo ambayo umeshiriki kwenye wimbo. I think umenielewa maana ya kupewa certificate na kupewa Grammy tofauti kwa hapo. Wanaopewa certificate ni wale ambao walihusika labda kwenye uandishi, maproducer na nini. Ushaelewa? Wanapewa certificate. Kwa all the best ndugu zangu, Diamond, AY, Fid Q, Damian Soul, all the best. Harmonize, all the best.